Bwana Yesu asifiwe sana na kushukuru sana mtazamaji mwema, nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Nimekuja ili tukaweze kuona neno la Mungu ambalo linaongea kuhusu hali ya kusameheana, msamaha mtu na mwingine, na ni juu yangu na wewe kusamehe, maana neno la Mungu linatuhimiza tuwe watu wa kusamehea. Ningependa tukaombe tunapoendelea. Baba Mtakatifu mliye mbinguni, uishiye milele, muumba wa vyote, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru na kuheshimu, nasema asante kwa sababu nafasi hii. Naomba Bwana wa majeshi uwe pamoja nami, hata mtazamaji na msikizaji wangu, tunapoendelea kuliona neno lako, unapotunenea uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu kanitawale, ukaniongoze katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, naomba na kuamini. Amina. Asante sana mtazamaji, na kukaribisha tena nafasi hii kwa upendo wa Kristo. Nataka tuone neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso 4 hapo mstari wa 30 ambalo linasema, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwake mlitiwa muhuri kwa ajili ya siku ya ukombozi. Ondoeni kabisa uchungu, ghadhabu, hasira, makelele na masingizio, pamoja na kila aina ya uovu. Kuweni wafadhili na wenye kuhurumiana ninyi kwa ninyi, mkisameheana kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hii ni amri ya Mungu ya kusamehea. Anatuambia ya kwamba tuwe watu ambao wanapenda kusameheana. Tusiwe na hasira, tusiwe na makelele, tusiwe na mazingizio, tusiwe na mambo ya kuwa na ghadhabu na kila aina ya uovu. Ningependa kusema ni vizuri kusamehe. Na wakati huu ninapoongea hivi, najua kuna watu ambao labda uko na hasira na huzuni na hali ya uchungu moyoni mwako kwa vile ulitendewa ama ulifanyiwa, ulikosewa na watu. Ni vizuri kukubali ya kwamba dunia hii, tukiwa katika hali ya dunia, watu wakiwa pamoja, kuna hali ya kukwaruzana, kukoseana, hata mengine, hata mtu anafanya unaona kweli hata ni kama hawezi kusamehea. Unapenda lakini unasikia hawezi kusamehea. Lakini tunaona ya kwamba neno la Mungu kutoka Petero wa kwanza 3 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwenye kulipiza kisasi, sio juu yetu kulipiza kisasi. Na pia neno la Mungu linasema ya kwamba tuwe watu ambao wanapenda kusamehe. Ikiwa tunapenda kusamehewa hata sisi, ni vizuri kusamehea. Na ndiyo katika neno la Mungu Mathayo 6 hapo 12 hadi 15, 12 hadi 14, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawafundisha wanafunzi wake kuomba. Na alipokuwa anawafundisha kuomba, aliwaambia ombeni hivi. Na alipokuwa anawafundisha hilo ombi, tuone kidogo hapo Mathayo 6 hapo kuanza 12, ambapo neno la Mungu linatuonyesha Mathayo 6 kuanza 9, kuanzia 9. Mathayo 6 kuanzia hapo 9. Hivi basi ndivyo ipasavyo kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe riziki yetu ya kila siku. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Hiyo ni Mathayo 6 kuanza mstari wa 9. Ombi la Bwana. Na mstari wa 14, kwa kuwa kama mkisamehe watu wengine wanapowakosea, Baba yenu wa mbinguni atawasamehea ninyi pia. Lakini msipowasamehe watu wengine makosa yao, basi Baba yenu Hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ombi hili la Bwana ni Mathayo 6 kuanza 9 hadi 13. Hapo ndipo inasema Baba yetu uliye mbinguni, alafu inamalizia na kusema ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, amina. Inapoendelea mstari wa 14, hapo kunakuwa na kuchambua lile ombi na ambalo neno moja linalochambuliwa pale, ama lile ambalo Yesu alielezea. Hakuelezea hilo ombi lote ama hakuelezea maneno hayo yote. Alielezea neno moja tu, akaelezea hapo mstari wa 14 akasema, kwa kuwa kama mkiwasamehe watu wengine wanavyowakosea, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi pia. Lakini msipowasamehe watu wengine makosa yao, naye Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo ni vizuri kusamehe. Na ndio unaona wakati unaenda mbele za Bwana unaomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anaenda unasema tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Kwa hivyo Mungu anakupimia msamaha kadri unavyosamehe wengine. Kama hausamehi naye hatakusamehe. Kama unasamehea kidogo naye atakusamehea kidogo. Lakini anasema kadri tunavyowasamehea wengine ndivyo hivyo tutasamehewa pia na sisi. Na Mungu wetu anatuonyesha yeye ni Mungu anayesamehe. Zaburi 133 Zaburi 32 mstari wa kwanza hadi wa 5 nasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa kusamehea. Na sisi kama watu wake, kama watumishi wake, kama Wakristo tunahitaji kumuiga Mungu Baba yetu. Yeye ni Mungu anayesamehea, nasi pia tuwe watu wanaosamehea. Kama hausamehi unamuiga nani? Maana Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye kusamehe. Tukiangalia hapo wakati tunaangalia pia Mathayo 18 mstari wa 21, mitume wa Yesu akamkuta mmoja akamuuliza, tunastahili kusamehea watu mara ngapi? Wakamuuliza ni mara 7. Yesu maana hiyo mara 7 ndio ilikuwa watu wamezoea kusema mtu akikukosea unamsamehea mara 7. Bali Yesu akawajibu, sisemi mara 7, bali naambia msamehe 7 mara 70. Ukihesabu hiyo 7 mara 70 inakuja 490. Hiyo msamaha. Na inakuwa, na ndio mmoja akasema, hii mambo ni ngumu, utupe nguvu tukaweza. Ni kweli tunahitajika kuwa na nguvu ili Mungu atusaidie tuweze kusamehe. Maana hata katika Danieli 9 mstari wa 9 inasema pia Mungu husamehe. Yeye ni Mungu anayesamehe. Hata Zaburi pia Zaburi 130 mstari wa 4 inatuonyesha pia Mungu hutusamehea hata sisi. Kwa hivyo kama sisi husamehewa, kwa nini tusiwasamehe wengine? Isaya 1:18, Mungu Jehova Baba anasema, njooni kwangu nyote mlio na, hata mkiwa na dhambi, hata kama dhambi zenyu ni nyekundu kama damu, nitawaosha, mtakuwa weupe kama theluji ama sufu ya kondoo. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu anayesamehea, na pia sisi tuwe watu wanaosamehea. Ukiangalia pia katika Mariko 11:25 na 26 inatuambia kwamba wakati tunaenda mbele za Mungu kuomba, ni lazima tusamehee watu ambao wametukosea kwanza. Wakati umesimama mbele za Bwana kuomba, ukiwa umekosewa na mtu ama umekosana na mtu, usamehee, ili unapoenda mbele za Bwana kuomba, naye atakusikiza maombi yako, atakujibu. Pasipo kusamehe, utakuwa bado wewe uko na dhambi moyoni mwako. Na ukiwa na dhambi, Mungu hataweza kusikiza maombi yako. Shetani atakushtaki, atasema huyu amebeba dhambi ya kutosamehea, na maombi yako yatafungiwa. Na ndio anasema ukiwa umesimama mbele za Bwana kuomba, ni vizuri ukaweze kusamehea. Pia katika Luka 23 mstari wa 34, Yesu Kristo akiwa msalabani, unakumbuka yale mateso Yesu alipitia kwa wanadamu, akachapwa, akasingiziwa maovu, akaitwa majina maovu, akateswa, akatemewa mate, akadhihakiwa, akatolewa manguo, akateswa sana, akatiwa taji ya miba, akapigwa mijeredi, Akateswa, akapigwa misumari msalabani, akawekwa katikati ya makutano ya njia, watu wote wanapita wanamuona akiwa uchi. Na haya yote wakamdunga mkuki, wakamtesa hadi wakati wa kufa. Lakini akasemaje? Luka 23:34 akasema, Baba, wasamehe watu hawa, maana hawajui walitendalo. Hebu fikiria, Yesu mwenyewe anasema hawa watu wote waliomtesa haya yote wasamehewe. Waliompiga mijeredi 40, wakamdunga, wakampiga misumari, wakapanga hiyo mambo yote, lakini akasema hawajui wanalolitenda. Mungu wetu awasamehe. Ni vizuri tuwe na moyo ule. Wafilipi 2 mstari wa 5 inasema tuwe na moyo kama ule wa Kristo, maana yeye alinyenyekea akawasamehea watu walimfanyia mabaya, aliwasamehea. Aliwasamehea haya mambo yote. Katika Hibrania 12 mstari wa 15, ningependa tuone pale, maana inaongelelea juu ya mzizi mkali. Maana wakati tunatia ile chuki moyoni mwetu, tunakaa na ule mzizi mkali katika maisha yetu, inakuwa kama sumu ikiwa katika maisha yetu. Wakati hatusamehei, tunakaa na huo mzizi, ule ukali, ule uchungu unakuwa kama ni inaitwaje, poison, ile poison mbaya. Maana anasema Wahibrania 12 mstari wa 15 anasemaje? Anasema hivi, angalieni sana mtu yeyote asikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kuna shina la uchungu, the bitter root, ambayo huingia moyoni wa mtu. Umekosewa, umetendewa maovu, ulitusiwa, ulinyang'anywa pesa zako, watu wa familia wamekuinukia, labda ni mke, labda ni mme, labda ndugu, kaka, dada alikukosea, labda ni mfanyikazi mwenzako, labda ni katika jirani kwa kijiji, labda ni kanisani. Ulikosewa, ni kweli, na ni kweli, na sikatai ulikosewa, lakini wacha kuweka ule uchungu, maana ukiweka ule uchungu itafanya, angalieni sana mtu yeyote asiikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Maana wakati unakuwa na shina la uchungu ndani yako, bitterness, ile ghadhabu, ile bitterness, ile hatred inakuwa kwamba ni kama poison inakaa ndani yako, kwa sababu itakuwa ni kama dawa mbaya, sumu ya sumu. Itakaa kama sumu, shina la uchungu litakaa kama sumu, itakukula ndani mwako, itakuuguza, itakukula. Maana yule aliyekukosea sasa hatakuwa na shida, wewe ndiye uko na shida. Na ndio unaona ya kwamba ni vizuri tuwe watu ambao wanaondoa ile hasira, ile uchungu, ile ghadhabu, ile chuki, hata kama umekosewa. Ni kweli ulikosewa, walikutusi kweli, hata mke wako alikukosea, sikatai, hata mume alikukosea, watoto wako wamekukosea kabisa, wamekudharau, hawakupatii heshima. Na neno la Mungu linasema watoto waheshimu wazazi, lakini wamekosa kukuheshimu. Lakini sio kazi yako kuweka uchungu ndani yako, chuki moyoni mwako, ni kusamehe. Yesu alifanyiwa mengi, alifanyiwa mengi, lakini aliwasamehe, akasema wasamehe, hawajui walitendalo. Hata wakati unaongea najua kuna wewe uko na uchungu moyoni mwako vile walikufanyia, walikufuta kazi, wakukupatia pesa, ule uchungu uko ndani yako. Mwingine alikusingizia akakuweka kotini, ukasumbuka, uko sel, uko rumande, jela, lakini haukuwa na makosa, alikusingizia tu makosa mazito, masingizio mazito. Lakini usiweke ule uchungu, maana ukiweka ule uchungu utakuwa sumu maishani mwako. Samehea. Kuna Mungu mbinguni anaye yale yote uliyofanyiwa. Yeye ndiye anayeweza kulipizia kisasi. Yeye ndiye anaweza kuwa mtetezi wako na kuonyesha kwamba wewe haukutenda baya. Kwa hivyo ni vizuri uweze kusamehea. Wacha kukaa na uchungu, wacha kukaa na ile hali ya kutosamehea, maana hiyo itakuwa sumu, itakumaliza.
Samehea. Yesu alisema hawa hawajui. Unafikiria wale watu kweli hawakujua walilokuwa wanatenda? Hawakujua wanapochukua mikuki wanadunga Yesu, wanapotengeneza taji ya miiba wanatengeneza vizuri wanamwekea. Unataka kuniambia hawakujua walipochukua misumari wakamweka, wakapanga vizuri mikono, wakatengeneza msalaba, wakamweka mikono miwili, miguu, na wakadunga mkuki? Unataka kusema wajui walilolitenda? Walijua. Lakini Mungu aliona kwamba, Yesu aliona ya kwamba hawa watu ni kweli hawajui, ni shetani anawatumia. Mungu wangu, Baba yangu uwasamehee. Walijua, aliteswa, alifanyiwa maovu, aliwekelewa masingizio, hata akaitwa Beelzebuli, mkubwa wa mashetani, wa mapepo. Haya yote aliitwa. Alisingiziwa kusema kwamba anatusi Mungu, alisingiziwa kuambiwa kwamba anataka kunyang'anya ufalme, kufanya treason, ile kupindua serikali ya Mroma. Alisingiziwa mambo yote ambayo ungesingiziwa. Hata mwingine anaambiwa anaenda kula na malaya, ako na uhusiano na malaya kina Mary, ule ambaye anaenda kwake na anamuosha, anamtia mafuta, anamuosha nywele zake na nywele yake, anamuosha na mafuta, anapanguza na nywele zake. Anasingiziwa mambo mengi. Haya yote alisema, Baba yangu wasamehe, hawalijui wanalolitenda. Hata wewe tafadhali usiwe na uchungu. Kuna wakati pia mimi nilishapata mambo ambayo yanakuwa ni chungu sana nafanyiwa. Katika huduma ninakutana na watu wananisingizia mambo mabaya. Hata katika kijiji wananisingizia mambo mengi mabaya. Katika huduma hata kanisani nasingiziwa mambo ambayo sio ya kweli. Wengine wanasingizia hata wanatoka kanisa, wanaharibu watu wanatoka kanisa, ninabaki hata bila washirika katika kanisani. Lakini haya yote naambia Mungu, wewe unajua na unajua ukweli, unanisimamia. Na nishaona Mungu akinipigania, nishawekelewa hata nawekwa hata huko jela na nawekelewa mambo mabaya, lakini haya yote naambia Mungu uwasamehee, hawajui walitendalo. Kuna wakati mmoja mtu mmoja wa familia alinikosea sana, akanikuwa ananikataza mali ambazo ni zangu na anakatalia kabisa, na tunakaa tunaanza kwenda kotini, na hiyo mambo inakuwa ni mbaya sana, inaenda miaka 5, miaka 10, na hiyo mambo inaendelea mbaya. Na siku nikawa ninapanga harusi yangu, na wakati nilikuwa napanga harusi yangu nikiwa natembea kanisa fulani, mchungaji akaongea akasema, ningependa tunaporuka, ilikuwa ni kuruka mwaka 31st, December hii ya 31st, kuruka mwaka mpya. Na ikawa tulipokuwa pale, mhubiri akasema, nataka turuke mwaka tukiwa hatujabeba chuki, hatujabeba chuki na hasira na ile uchungu. Ikiwa kuna mtu alikukosea ama alikufanyia mabaya, nataka tumsamehe. Na akasema chukua dakika usamehe. Na ndio nataka hata wewe uchukue dakika usamehea, samehea katika jina la Yesu. Najua ni ngumu, lakini katika uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu inawezekana. Yasiyowezekana na mwanadamu yanawezekana na Mungu. Ukaweze kusamehea, Mungu akuwezeshe. Mimi niliomba Mungu nikamwambia nisaidie kusamehea huyu mtu wa familia. Na nilipokuwa nasamehea nikasikia moyo wangu umepona, kasikia moyo wangu umekuwa rahisi, moyo wangu ukakuwa mwepesi. Na nilikuwa napanga harusi yangu, ilikuwa imechelewa kama karibu miaka 3 nikiwa napanga hiyo harusi, na moyo wangu ulikuwa mzito, na hata nilikuwa napanga harusi kwake, hiyo mkutano ya harusi akanifukuza, akafukuza watu walikuwa wanakutana komiti, akawafukuza, lakini ikawa moyo wangu ni mkubwa na nikasamehea wakati huo. Na nilipofanya vile, ikaisha kesha tukaruka mwaka, na nikasikia kwamba nitaenda mpaka kwake na nimwambie sasa sio yeye amenikosea, nikamwambia unisamehee. Nikaenda na nikamwambia unisamehe. Alishtuka sana, nikamwomba msamaha. Na nilipofanya vile, Mungu alifungua njia zangu na harusi ikakuwa, milango ikafunguka na maisha yangu yakafunguka. Na pia lile jambo alikuwa tunasumbuana hata kotini, Mungu akafikisha haya mambo, kesi zote zikaisha, tukaweza kuwa tena mambo ya imeisha, ilikuwa ni mambo ya kifamilia na mambo yakaisha. Lakini niliona kwamba kuna furaha katika kusamehea, kuna wepesi na kuna hali ile ya amani ninaposamehea. Maana nilihisi moyo wangu umepata amani, maisha yangu yamekuwa na amani, na nikapona pale nilikuwa na kidonda. Nikasikia ya kwamba pale nilikuwa na kidonda nimepona. Na ndiyo unaona ya kwamba Yesu alipokuja katika Efeso 2:16, Yesu alikuja kutoka mbinguni ili akaweze kutuunganisha, kutupatanisha Mungu na mwanadamu. Maana mwanadamu alikuwa amekosea Mungu, alikuwa ameasi Mungu, amemkosea sana, na Mungu alikuwa amesema kwamba wewe mwanadamu umenikosea katika shamba la Edeni na umefanya dhambi, umeniasi, na sasa tumekuwa uadui. Na nyoka akakuwa, shetani akaingia nyoka akaleta uadui kati ya Mungu na mwanadamu. Na wakati Mungu alikaa akasikia, ukapata na ile moyo wa kusamehea, na akamtuma Yesu Kristo akaja. Efeso 2:16 akasema Yesu alikuja ili kupatanisha, aleta msamaha wa dhambi, ili yeyote anayemwamini na kutubu dhambi zake, Mungu alikuwa tayari anamsamehea. Na ndiyo anasema Isaya 1:18 kwamba njooni kwangu yeyote aliye na dhambi, aliye na dhambi aina yote. Yesu pale katika Isaya Mungu alikuwa amesema vile, lakini watu wako wamepata ile moyo. Yesu akaja katika Agano Jipya akaleta upatanisho, akaleta msamaha wa dhambi. Mungu akatusamehea, na ndio tukapata nafasi ya kuweza kwenda mbele za Bwana na kupokea wokovu na kuzaliwa mara ya pili kutokana na ule msamaha ambao Yesu alituletea. Kwa hivyo Yesu alitusamehea. Hata yule mwana mpotevu katika kitabu cha Luka 15 alipokuwa amechukua mali na akaenda ya baba yake aliyogawiwa, akaitisha, akaenda kuharibu na kusumbua na kuharibu ile mali, akaenda akafilisika. Alikaa peke yake akajirudia, akasema na mimi nitarudi kwa baba yangu nimuombe msamaha na nikae kama mmoja wa watumwa. Na akarudi, babake hakumtupa, alimsamehea, na alikuwa amechukua hiyo mali na kuenda kuharibu na umalaya. Kama ni siku hizi baba fulani labda angesema ondoka, sitaki kukuona, ulichukua mali yote umeenda kuharibu. Lakini Yesu akatufundisha ni vizuri kusamehea. Hata kama ni mtoto wako msamehea, kama ni mzazi wako samehea. Watoto wengine hata wawezi enda nyumbani kwa vile walikosewa na wazazi. Wacha kuwa na uchungu, msamehe mzazi wako, msamehe hata wakati alikukosea akakufanyia maovu. Wengine baba zenyu waliwafukuza, hata akasema hata kusomesha, kawafukuza na mamako, akawafukuza nyote, akachukua mke mwingine, wakaharibu mali, walikuwa mali walifanya walipata mali na mamako, wakapata mali mingi, alafu baadaye akamfukuza mamako na nyinyi watoto, akatafuta wanawake wengine, akaanza kubonda mali nao. Hata hivyo msamehe, msamehe, maana Yesu anasema yeye pia anatusamehe mengi. Hata Mungu anatusamehe mengi, tunakosea Mungu. Na ndio anasema hiyo, tumeona Mathayo 6 hapo kutoka 9, ombi the Lord's Prayer, kwamba Baba yetu uliye mbinguni utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehea wengine. Kama wewe huomba mbele za Bwana, ni vizuri uwe unasamehe, maana kama hausamehi hata wewe hausamehei. Na hivyo Yesu akasema Mathayo 6:14, maana Mungu atatusamehe makosa yetu kadri tunavyosamehea wengine, na kama hatusamehei naye pia hatatusamehea. Ni hasara wakati hausamehei. Kuna hasara ya kuwa na ugonjwa moyoni mwako na akili mwako, unapata stress, unapata depression, maana mke mmekaa na mume wako kwa nyumba mmekosana, hata hamuongei, unaanza kuwa na stress, unakuwa na anxious, unakuwa na depression. Mke bwana nawe umekosoa na mke wako, umempata hata na mambo mengine maovu, na unakuwa na uchungu na hasira na unakuwa mgonjwa. Na ndio unaona ni vizuri kusamehea, maana utaondokewa na ule uchungu, utaondoka na ile chuki, utaondokewa na ile hasira, utakuwa na moyo mwepesi, na hivyo utapona. Hiyo ni faida. Na pia utakuwa na kupokelewa maombi yako na Mungu, maana usiposamehea nayo maombi yako hayawekwi. Hata katika Petero wa kwanza 3 pale kuna neno lipio linasema, Petero wa kwanza 3 pia pale kuna neno ambalo linatuambia wakati mke na mume wamekaa kwa nyumba kwa kutoelewana, kutosameheana, maombi yao yanafungiliwa pale, inafungiliwa, hayaendi mbele za Bwana. Ni vizuri kusamehea, maana kuna faida. Utapona we mwenyewe, utapata baraka katika maisha yako, maana milango itafunguka, milango mingi itafunguka, maana utakuwa na positive mind, utakuwa na positive attitude, na pia utakuwa na baraka, maana maombi yako yatakuwa yanaenda, maana Mungu pia atakuwa anakusamehea. Kwa hivyo ni faida kusamehea. Nina mfano mmoja wa mtu mmoja aliitwa Yusufu. Yusufu katika kitabu cha Mwanzo, pale 37 Mwanzo 37 tunapata Yusufu alikuwa na ndugu zake, na waliposikia wivu walimuuza. Walipomuuza wakamuuza kwa hawa watu wa Midiani walipokuwa wanatoka safari kwenda Misri kupeleka mali zao na kupeleka watumwa. Na pale walipokuwa wanapanga kumuua, Mungu ni mwema, maana Mungu alimtumia yule ndugu yao Ruben akasema tusimuue, tumweke kwa shimo, tumweke kwa shimo, akae huko kwa shimo. Na walipokuwa wanaendelea vile, pia ikakuwa tena walipokaa ndugu yake tena yule Juda, pia naye Juda akasema tumtoe yule mtu tumtoe, badala akae kwa shimo tumuuze kwa hawa watu wa Midiani. Na walipoenda wakamuuza kwa Wamidiani senti 20. Yesu aliuzwa senti 30, lakini Yusufu aliuzwa senti 20, 20 silver pieces. Na alipouzwa akapelekwa pale Misri, akawekwa mtumwa, akanunuliwa tena na Potifa, mkubwa wa askari walinzi wa Firauni. Potifa akamnunua, na tunajua shida ambazo Yusufu alipitia pale pia akiwa mtumwa. Lakini pale alipouzwa pale, Yusufu akakaa na mateso. Nakumbuka akasingiziwa pale kwa nyumba mke wa Potifa, akawekwa jela, akakaa miaka mingi, alafu akaendelea akaendelea, na alikaa miaka mingi kwa sababu alikaa miaka, na alipokuwa Mungu akambariki. Kuteswa ama kufanyiwa mabaya ama kusingiziwa ama kuchukiwa haiharibu mpango wa Mungu maishani mwako. Hata kama Mungu amesema atakubariki, watu walete shida, wakuchukie, wakusingizie, wakuchukie, wakutese, haijalishi, maana Mungu ameamua na ataamua. Maana wale alikuwa anawaonyesha ndoto pale wanamchukia. Ndoto zake ambazo Mungu alimpatia ndizo zilifanya wamchukie. Haikujalisha, maana Mungu alikuwa amempatia ndoto na lazima zingetimia. Na alipofika pale akawa na mamlaka, akawa na mamlaka. Na katika nchi ya Kanani pahali watu wao walikuwa wanakaa, kukawa pia na njaa, na walipokuwa wanatafuta chakula, tunajua kwamba walikuja nchi dunia yote, Misri peke yake ndio kulikuwa na chakula. Na walipoenda kutafuta chakula pale, Yusufu akawa ndiye mkubwa na aliwapokea. Kwa kifupi, aliwapokea na akawachukua familia, walikuwa watu 70, familia mzima. Vile alikuwa anaona maono kwamba yeye ndiye atawasaidia, hivyo hivyo ilitokea, maana walikuja wakamuinamia wapate chakula na ndoto zikatimia. Na walipokuja, Yusufu hakuwa na chuki, hakuwa na ile uchungu, maana alikuwa amewasamehea na ame move on, ameendelea na maisha yake na Mungu amembarikia. Na hakukumbuka vile walimweka kwa mashimo, walipanga kumuua, wakamnyang'anya koti ambayo ilikuwa babake alimshonea koti nzuri sana, wakaipaka damu ya mbuzi ili kwamba wadanganye baba yao alikuliwa na wanyama, na wakawa ni kama wamemuua, maana walifanya ni kama wamemuua na kwamba kwanza walipanga kumuua ndugu yao. Ruben ndiye akasema tusimuue mwenyewe na mikono yetu, tumuache kwa shimo akufe pale. Kukaakaa tena Juda akasema tena tusimuache pale akufie pale, tumuuze kwa Wamidiani wafanyabiashara ili wampeleke huko Misri, tusimuone tena. Kwa hivyo walikuwa ni kama wamemuua, lakini Yusufu akawa ameachilia hiyo chuki, ameachilia hiyo mateso aliyofanyiwa. Na walipokaa pale, kufika pale wakakaa, Mungu akasaidia Yusufu akawa mkubwa, akakuwa ndiye hata wa pili kiongozi wa hiyo nchi. Hata Firauni mwenyewe akampatia mamlaka, akamwambia nimekupatia nchi ya Misri upange vile unataka kupanga. Walipokuja aliwachukua akawaambia kujeni mkae Misri pahali kuna chakula. Akawapeleka kwanza pahali pazuri sana, pahali bora sana katika nchi hiyo, na wakakaa pale Gosheni na huko Ramasesi Goshen, na wakakaa na akawaombea kibali mbele ya mfalme, na mfalme akawapokea, na hata wengine akawapatia kazi huko, wakawa wa supervisors wa walinzi. Na Mungu akasaidia Yusufu, hakuwa na chuki. Na katika wakati baba wao Yakobo alipokuwa amekufa, akawa anakufa, alipofariki watu wa ndugu za Yusufu wakamkuta, wakamuuliza, wakamwambia, wakasema sasa baba yetu venye amekufa, maana waku wanaamini Yusufu aliwasamehea, walifikiria Yusufu anajifanya Ili baba yao asijue ako na chuki. Sasa hivyo baba yao alipokufa akasema huyu jamaa sasa baba amekufa, sasa ndio atajilipisha kisasi. Wakamkuta, wakatumana. Kwanza wangeenda wenyewe, waliogopa, wakatumana. Na walipotumana wakamwambia baba yetu, hata walisingizia wakasema baba yao alikuwa amesema Yusufu awasamehea. Na baba yao kama angesema hivyo angeambia Yusufu, lakini hakuambia Yusufu alipokuwa Yakobo anafariki. Wakamwambia alisema utusamehe. Yusufu akawaambia katika ile Mwanzo 50, Mwanzo 50 hapo 15 to 22, aliwaambia mimi sina chuki na nyinyi na sina ubaya, maana mlinifikiria mabaya, mlinipangia mabaya, lakini Mungu akabadilisha ikawa ni kwa uzuri. Alikuwa Mungu amenipangia mazuri, nyinyi ndiyo mlikuwa mnanipangia mabaya, na mimi si kuchukua chuki na sina shida na nyinyi, endeleeni. Na wakaendelea, na Yusufu akakaa nao, akakaa pale miaka 147. Kwa hivyo na walimuuza akiwa kijana wa miaka 17. Na walikaa na hawa watu. Lakini Mungu wetu ukihesabu alikaa pale, aliuzwa akiwa miaka 17 na alikaa miaka 147. Kwa hivyo ikawa ni kama no, not 147, alikufa na miaka 110. Kwa hivyo ukitoa 17, hata sema 20, utoe 110, akawa walikaa na hawa watu wao, alikaa na hii mambo miaka 90, 90 years. Alipouzwa na wakati alikufa, alikaa miaka 110. Ukitoa 17 inabaki 93. Miaka 93 Yusufu hakukuwa na shida. Ukisoma ile Mwanzo 50, Biblia inasema walijua, walikuwa guilty, walikuwa wanajishuku vile walifanyia Yusufu, na kwa hivyo walikaa hiyo miaka 90 wakiwa na guiltiness, guilty conscience, wakiwa wanajishuku, wanaumia kwa ile mambo walifanya Yusufu. Maana wenyewe wanakiri, ukisoma pale Genesis 50 kutoka 15 mpaka 22, wanakiri kwamba Yusufu atatulipiza kisasi yale mambo maovu tulimfanya, na wanarudia wanasema tulimfanya mambo maovu. Lakini Yusufu kwa hiyo miaka 90 tangu walimfanya vile na vile Yusufu alikufa 90 years, Yusufu hakuwa na chuki. Wale walikaa wakiumwa na yale mambo, maana walimfanyia, wakaishi wakijua. Hata wakati walidanganya baba yao mtoto wake ni kama amekuliwa na wanyama, walikaa nyumbani wakiwa wanajua kabisa walimuuza na mtoto wao hajauzwa. Hata wakati baba yao analia anaomboleza mtoto wake amekufa, walijua kwa kweli walimuuza na wamemuuza ni kama wamemuua, maana ukiuzwa unaweza fanyiwa chochote na yule mwenye amekununua. Walikaa na ile chuki, walikaa na ile uchungu, walikaa na ile mashtaka moyoni mwao. Lakini Yusufu akawa ako clean hata wakati anataka kukufa, akalala vizuri na akawaahidi, akawaambia, Mungu wangu mimi nimeenda, lakini Mungu wangu atakuja kuwaangalia, na ninawaomba Mungu atakapokuja kuwatoa mahali hapa, msiwache mifupa yangu hapa. Na wakakaa na amani, wakakaa na amani. Yusufu ni picha mzuri, anatuonyesha pia vile tunatakiwa kusamehea. Aliwasamehea ndugu zake, ni kama walikuwa wamemuua, lakini akakuja akawapatia chakula, akawapatia mahali ya kukaa, akawapatia hata kazi, maana yeye alikuwa na moyo wa kusamehe. Hata wewe samehea, hata yule ambaye alikufitina ukafutwa kazi, msamehee, maana baraka yako Mungu amekuwekea lazima utapata. Wale ndugu ya Yusufu hawakukataza apokee baraka zake Mungu alizomwekea. Mungu alimpatia baraka hata walipomweka kwa mashimo, hata walipomuuza, hata alipowekwa jela, ndoto ambazo Mungu alimpatia Yusufu zilitimia. Chuki haikuharibu, ile chuki walikuwa nayo na ile wivu walikuwa nayo haikukataza mipango ya Mungu kutendeka. Hata wewe, wale wanakuchukia, wale wanakusingizia, hata ule mke wa Potifa alimsingizia Yusufu, alisingizia kwamba alitaka kumbaka, kurepu yeye. Haikujalisha, Yusufu bado alifikia ndoto zake, maana Mungu aliye mbinguni, yeye ndiye hukumu ya kweli. Kwa hivyo usijali wakikusingizia, wamekuwekelea mambo mengi, ukafutwa kazi, ukawachana na ndoa yako, ukawachwa. Wamekusingizia hata umewachwa na mke, wamekusingizia, wamekukosanisha na ndugu zako na dada zako, wamekusingizia umetolewa kanisa, wamekusingizia kanisa imeisha, wamekusingizia hata katika huduma umepewa jina mbaya na umeharibiwa hata imani, umeharibiwa hata huduma. Lakini Mungu aliye mbinguni anaona. Wewe wasamehe, wasamehe. Yesu akasema hawajui walitendalo, hawajui walitendalo, wasamehe Mungu. Hata wewe wasamehe, hata kama unasema wanajua, usijali ile ndoto Mungu amekupatia, ile maono Mungu amekupatia, baraka Mungu amekuwekea mbele. Hata mwimbaji akasema, ombea adui zako waishi siku nyingi, ili unapobarikiwa wajione kwa macho. Hamna haja kabisa wafe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele zako. Waombe. Yesu akasema waombee adui zako waishi siku nyingi, waone baraka zako, na ukibarikiwa wabariki. Yusufu alipobarikiwa nchi ya Misri, aliwaita watu wao, akawaita wakapata makao, wakapata chakula, wakapata kazi, maana alikuwa na moyo wa kusamehea. Hata wewe samehea. Hata ule kazini yenyu akikukosea, ukipata nafasi ya kazi muitie. Hata ndugu yako anapokusingizia na anakufanya chuki na wazazi wako, anajipendekeza kwa wazazi, wewe unachukiwa, usijali. Ukibarikiwa, maana Mungu lazima atakufikisha destiny yako, atakufikisha kwa baraka zako. Usijali, wewe uwabariki na uwatendee mema katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu wetu atupe moyo wa kusamehea, atupe moyo wa kusamehe, atupe moyo wa kusamehe. Psalms 133 inasema kwamba ni bora aje na ni vyema aje watu wa nyumba moja kukaa wakiwa na maelewano, lakini sio kwamba wanaelewana ati hawakosani. Huwa wanakosana, wanakwazana, wanakoseana, lakini nini nitafanya wakae kwa umoja? Nini nitakaa hiyo nyumba, familia ikae kwa umoja, hata ile ndoa ikae kwa umoja? Ni kwa kusameheana, kwa kusameheana. Hata tukiwa katika kanisani, utakuwa unakwazwa, mwingine anakukwaza, hata we mwenyewe utakuta umekwaza mwingine. Ni kusameheana, mnakaa kwa amani na umoja. Ni bora aje kwa watu nyumba moja kukaa kwa maelewano. How good is it for one a family to live together in love and harmony. Kwa hivyo ni vizuri kukaa kwa kusameheana. Hata kama unajisikia moyo wako kweli ni mchungu, samehea. Yesu akasema hawajui wanalolifanya, na Yesu alipowasamehea akapewa utukufu mwingine, akapewa jina kubwa, jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Hakuna jina lingine kama la Yesu Kristo. Samehea ili upate neema ya Mungu na upate kufika pahali Mungu amesema utafika katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea neema, na kuombea uwezo wa Kristo, na kuombea Roho Mtakatifu akuwezeshe kusamehea, akuwezeshe kusamehea. Mwingine alikufanya ukapata magonjwa mabaya, umsamehee, moyo wako upone, Mungu akupeleke na level ingine ya baraka zako. Wengine walikufanya hata ukawa mtu ambaye ameharibiwa jina, wakakusingizia, hata ukafutwa kazi sababu wamekusingizia umeiba. Wewe wasamehee, maana kuna nguvu katika kusamehea, kuna dawa katika kusamehea, kuna ushindi katika kusamehea, kuna amani katika kusamehea, kuna furaha kwa kusamehea. Utapona. Hata leo stress na depression ambazo zinakusumbua, hata ulcers za tumbo, magonjwa ya tumbo, Mungu atakusaidia. Unaposamehea utapona katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu akubariki, akute.